Nataka kuomba Wakenya, let us not judge the president kwa hii miaka 2 peke yake. Watu wanatuambia story ya kusema Kibaki alifanya hii, sijui Uhuru alifanya hii. Kwani hao walijajiwa na miaka 2 walipokuwa ofisi ama miaka 10? Si ni miaka 10? Kwa hivyo anybody who has questions on the track record of His Excellency William Samoei Ruto must wait in 2030, kwa sababu sisi hapa Bonde la Ufa na Kenya tunasema William Samoei Ruto ni 10 bila break.
Kwa sababu wale tunashindana na wao hawana agenda, hawana plan, hawana mpango, hawajui mbele wala nyuma, hawajui mahitaji ya wananchi wa Kenya. Kazi yao ni ukabila, maneno ya River Yala, maneno ya fake fertilizer, maneno ya must go. Hiyo ndo kazi yao. Huyo ndo watakuja kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Kenya mzima soko tuko nazo, soko 400 tunatengeneza Kenya mzima. Hata ukishikanisha marais wote wanne wale wamekuwa, hakuna mtu atafikia William Ruto ile kazi amefanya ya kutengeneza masoko. Ukikuja hapa affordable housing hapa Nandi iko 1.8 billion ambaye inaendelea 770 units. Hata ukishikanisha marais wote wanne, hakuna rais atakuwa amejenga affordable housing mingi kama rais wetu William Ruto.
Hakuna mtu ako na plan na option ya kuongoza hii Kenya kwa ile watu wote wakipanda jukwaa wanasema must go. Wakiulizwa wanataka kuunda barabara kilomita ngapi, must go. How will you fix the debt ya Kenya? Must go. How will you handle the teachers kuemploy? Must go. Which solution do you have against the SHA? Wanasema must go, because hiyo watu wote hawana plan, lakini tumekubaliana waendelee kuimba must go as long as inawafurahisha. Lakini kuna kitu moja nataka nimwonyeshe ile Wamunyoro kwamba nilisikia akisema mtu asijaribu, asithubutu kuongelesha former President Uhuru Kenyatta ama kumuuliza swali. Uhuru Muigai Kenyatta is not a property of Gatundu North or Wamunyoro. Uhuru Kenyatta is a former president of the Republic of Kenya. Sisi wote ni wetu. When he speaks, he speaks as a former head of state and a former symbol of national unity.
Hii mambo yote we never witnessed the last so long wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Ni juzi William Ruto amekuja kuwa rais ndio tunaona projects kama hii. That is the basis that we will use to be able to vote someone for presidency. Not just because wewe unaita Matiang'i ama wewe ni Wamunyoro ama mkiwa umeshukana as losers. The people that you are going to choose are people who are going to deliver to change the lives of Kenyans.